Ubadhirifu kwenye hilo. Kwa hiyo kakaangu Mgalilaya aondoke huko. Kwa hiyo asiwafatishe hao. Mimi kuondoa.
Kwa hiyo tunakubaliana kanuni ya penalty haipo.
Saido kiatu cha kwake. Wapange tu lini wanampa.
Mzaramo. Kwa hiyo tunakubaliana kanuni ya penalty haipo.
Kwenye sheria penati pia ni goli. Hauwezi kuwa penati alafu ukawa sio goli.
Alafu ukasema sio goli eti unakuja kuikoa.
Kwa sababu ukija kwenye penati, we kanuni yako ya penati, alafu sisi tutakupa nani kahusika kwenye magoli mengi. Mwisho wa siku unaona walitoa takwimu juzi, ilikuwa kila kitu yule mwamba kazidiwa. Yeye alichozidi yeye ni mechi nyingi tu, zilikuwa 25, Saido ana 22. Umeona? Lakini na alichozidi kingine ilikuwa kufunga magoli.
Kufunga magoli ya makosa ya makipa ya kibinadamu.
Ye magoli kuliko yule. Kwa hiyo hilo mimi kwangu mimi halina wasiwasi. Naiamini bodi ya ligi, naamini TFF wanafanya kazi nzuri, lakini kakaangu Mgalilaya unajua mtu wa pressure pressure. Anapenda mpira mpaka unapitiliza. Mgalilaya anaweza siku tunacheza fainali klabu bingwa, alafu labda ikatokea penati tu mchezaji wetu akakosa dakika 90 akadondoka na pressure akafa. Kwa hiyo Mgalilaya namjua ni mtu wa kupanic. Kwa hiyo tunatakiwa kaka yetu Mgalilaya tumvumilie. Umeona? Twende kwenye mchezo. Sio leo tumeaga wachezaji wetu na kocha Juma Mgunda. Umeona? Tunamwita Guardiola mjini, fundi wa mafundi. Amehakikisha kwamba wale wasiopata nafasi wamepewa. Kwa hiyo walichokifanya ameona.
Lakini atakuwa nazo nyingi kuliko
Kocha Robertinho ameona. Kwa hiyo kwa sababu viongozi wanataka tuanze msimu mpya ambayo haujawahi kutokea. Unajua tunapokwenda Simba, kila tunapokwenda tunazidi kuimprove